Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula
Paula Masanja.
Akiwa bado kama masomoni, lakini huku bado anazidi kuangaisha vichwa vya watu.
Wanaambia shule unaonekana hata shule afikirii sana, nafikiria sana nyumbani Tanzania. Eh? Kwa sababu vitu vingi sana kiasi kwamba viposti na sasa hivi hapa na vilenga wa Bongo. Watu wanakwambia anajifanya anajikuta ndo star shule nzima sasa hivi, waenda kule hakuna mwanafunzi ambaye ana followers milioni 600,000.
Unajua iko hivi. Inategemeana Paula yani kwenda zake shule nani chanzo?
Okay. Kwa hiyo kama chanzo ni Rayvanny
Kama chanzo ni mama na Rayvanny walikawa wakashauriana kwamba bwana Paula inabidi aende shule. Hapo hamna shule.
Hasomi. Kama ni yeye mwenyewe.
Lakini kama mtoto alisema bwana mimi nataka niende kasome. Hapo kidogo itanaleti.
Lakini mimi naamini ana yeye mwenyewe anataka shule kwa sababu nilikuwa naongea juzi hapa nikasema kwamba unajua Paula kama angekuwa hataki shule hata singekuwa na ule moyo wa kulisiti. Yaani angesema mimi mama ya kulisiti ya nini bana, mimi sitaki bana, nimeshafeli nitafute biashara nifanye. Umeona? Lakini kama alipata hadi na moyo wa kulisiti tena akarudi nini vitu kama hivyo mpaka akapata chance ya kufaulu. Kwa maana yake mwenyewe unakuta bado ana moyo anataka asome, anataka asome vitu kama hivyo. Ndio maana mpaka imefikia pointi sasa hivi ameenda kusoma kweli. Kwa hiyo mimi naamini yeye pia anaweza bado anataka kwa shule yani asome. Au lilazimisha risiti.
Labda.
Huenda lakini tuamini tu ni yeye mwenyewe anataka shule pia.
Paula bwana amekuja na kusema kwamba umri wangu mwaka ujao utakuwa ni umri wenye stress, utakuwa ni umri ambao utanipa stress nyingi sana.
Okay. Yaani anafikiria sana kwamba miaka ijayo huko mbele
Kwamba my age next year, mwaka tu unaokuja, sio miaka ijazo, mwaka unaokuja.
mwaka okay.
Anasema utakuwa my age next year ni umri ambao unaniwazisha sana.
Unaniwazisha sana yani. Kwa kwamba atakuwaje yani labda. Au atakuwa na mimba, au atakuwa na mtoto.
Sijui.
Anafikiria mwakani mimi nitakuwa niwe na hivi, nitakuwa niwe kwa maana yake vile vitu vinakuwa vinamchanganya yani. Sasa niwe na familia si miaka 20 sita. Atakuwa miaka 20 by the way. Miaka 20 sitakuwa na nini nini. Kwa hiyo anakuwa anafikiria sana, anaanza kuwaza nitafanya nini sasa jamani.
Lakini hakukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe kwamba sawa hunipendi, sawa no, sawa hanipendi.
Hanipendi.
Kwa hiyo anasema mind your biz.
Kwamba sawa Rayvanny hanipendi. Kwa hiyo na yaka siku hizi naona kanataka kutrend sana kwa hiyo.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo ndio umefunga, kwa hiyo tumefungwa, kwa hiyo unataka nini? Kwa sasa kwa hiyo mimi yani, hata kama hanipendi sawa, hanipendi. Kwa hiyo mnataka nini sasa? Mnataka nini? Nimeshakubali hanipendi. Kwa hiyo Kwa hiyo manake muache. Hata kama hapendi, si ni tunajua Rayvanny hakupendi, Rayvanny anatafuta tu kiki, Rayvanny si nini nini. Lakini bana kila mtu apambane na hali yake.
anasema mind your business.
Kila mtu afanye ya kwake na sio kufuatilia maisha ya watu, kufuatilia mnanifuatilia mimi. Kwa hiyo mnataka mgundue nini? Kwa hiyo acheni hizo bana, mwache mtoto watu enjoy maisha, mwacheni mtoto wa watu ale burudani na sio kumwataki kwa maneno yenu. Maneno tushagayazoea, sio poa iseme.
Haya bwana, Paula ni moto. Paula bwana kukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe mwingine kwamba jinsi ambavyo nazidi kukua, umri wangu unavyozidi kwenda, ndivyo hivyo hivyo nazidi kukubaliana na kwamba sitaki kuwa sitaki kuwa tena karibu na madrama, sitaki tena kuwa na ugomvi na mtu, wala sitaki kuwa na stress.
Okay.
Anasema kwamba mimi bwana nitaje tu kuchili zangu home, kutulia zangu nyumbani, vile vile na ku have good food.
Okay. Kula chakula kizuri, kusikilizia home, kuangalia ma Netflix manini.
Unajua zile kupata chakula kizuri, lakini vile vile to be surrounded by happy people, kuzungukwa na watu wenye furaha.
Watu ambao wana furaha. Huu jumbe usha kuandika Zari the Boss Lady.
Yeah, sasa kuandika za Boss Lady.
Zari wakaishi nao.
Waliuchukua akautunza.
Akasema kwa one day yes, kwa sababu mimi pia unanifaa. Yeah, of course kwamba kuna point unafikia unaamua sasa kuacha ile mambo ya kipuuzi, kuwa dramas, mambo ya ugomvi, kujisa msongo wa mawazo. Kinachobaki tu ni kwamba mimi ninachotaka sasa hivi, ya nini yote haya? Kwa nini nikae najipa msongo wa mawazo na wazawaza nini? Ya nini yote hii nianze kusumbuka na watu, si nini mende karudi? Ya nini yote haya? Kwa kinachobaki sasa hivi mimi kama ni kula chakula nile, Nisikilizie huko nyumbani kama nacheki movie, niangalie movie zangu nini fresh, nikishamaliza pale niende kwa watu wangu ambao najua kwamba hapa ni watu wa faida, watu wangu wa muhimu, unapiga nao sio nakubadilisha, wakwambia mwanangu unajua ni kuna mchongo. Yaani wale watu ambao wana mitikasi mingi yani jana kuna mtu alikuwa amenipigia simu, kuna sikia kuna sefani pako hivi na hivi, kuna mchongo sio wa hela. Unakuwa na watu kama hawa washikaji ambao mnabadilishana mawazo ni positive, lakini sio kuwa na watu ambao wanakupa msongo wa mawazo. Kwa hiyo sasa hivi naye Paula anakuambia kwa umri wake sasa hivi hataki tena kuwa na msongo wa mawazo kwa sababu hayo sio maisha.
Ya, hatakiwi kuwa stress, hatakiwi kuwa na ugomvi na wala hatakiwi kuwa ni mtu wa madrama.
Ya nini yote hayo? Kuna ujumbe mmoja jana juzi mamake aliweza kuandika mrefu sana. Unasema kwamba safari ni fupi. Safari ni fupi, akawa anaelezea kwamba kuna alikuwa ni kisa fulani hivi kwamba kuna binti moja alikuwa kwenye basi, alikuwa kwenye basi, baadaye gari ile basi kama imesimama, akaingia mwanamke mmoja hivi, wakakaa siti moja. Yule mwanamke akawa anamfinya yule binti, anafinya yule binti, afu anampiga na yale mabegi yake aliyokuwa nayo. Jamaa mmoja akajitokeza akamwambia kwamba wewe binti, mbona unakubali kupigwa? Kwa nini usiongee kwa watu wakasikia unapigwa na huyu mwanamke? Akasema kwamba hata haina haja, safari ni fupi sana, mimi nashukia kituo kinachofuata pale mbele. Kwa hiyo haina haja kwanza kupigizana na kelele na mtu kwa sababu safari ni fupi, hapo mbele mimi nitashuka, nitamwacha tena maisha yake. Kajala akasema kwamba hivi maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana kwa sababu kesho au kesho kutwa hatupo, au leo leo hii tunaondoka. Yaani inaweza kupigana kelele na watu, ugomvi, kutukana na kujibu vibaya kwa sababu eti ananirusha maneno.
Kisa anamrushia maneno. Kwa hiyo yule kumpiga na mabegi maanake ni watu wanaomrushia maneno, wanamsonga, wanamtukana, wanamfanya nini Kajala, lakini ametulia.
Wanamtukana. Anasema kwamba safari ni fupi, ni fupi sana. Kwa sababu kwamba neno safari ni fupi nitakiwa liandikwe kwa maneno kwa wino wa dhahabu, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Yaani safari yetu, mwisho wa safari yetu upo machoni mwetu. Yaani hatua mbili tatu hivi tunashuka. Kwa hiyo yaani inaweza unakuja hujui hata lisali moja mbele kama maisha yako utakuwa hai. Unaweza ukakatika sasa hivi alafu maisha yako kushana na mtu hata hujatubu dhambi zako, ya nini yote. Kwa hiyo kama mtu anaamua kunirushia maneno basi na afanye, lakini kumbukeni safari yetu ni fupi sana. Ujumbe nilielewa sasa, akasema kwamba safi point, huyu mwanamke sasa hivi umeshakuwa, ndio maana mtu akasema kwamba hivi hataki tena kujua kwenye mambo ya stress, kuwa kwenye conflict, kwenye kuwa na ni madrama manini, anataka aishi maisha fulani ambayo ni ya kirafiki, maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo hataki tena, yani hataki kujipa msongo wa mawazo wote. Yeye anakula vizuri, anachili nyumbani, anakaa na watu ambao wanaona kwamba hawa watu wenyewe sio watu wa kunipa msongo wa mawazo mimi. Kitu kizuri sana, nilielewa sana ujumbe, akasema huu ndo maana halisi ya kuwa umekuwa na umekomaa kiakili. Mwanadada Kajala.
Bwana, weka comment yako hapo chini usitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.